Kwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, ni presenter Willy na tuko wawili leo na amazing new cameraman mazee and camera lady, sorry. Na leo tuko mtaa, tuko Utawala, kwa kawaida tuko Top Skill headquarters office hapa na duka lao kubwa. Tuko hapa maeneo ya Utawala opposite Jeshi Camp. Ukiwa town ama ukiwa mahali popote, sema unataka kushukia boss, kushukia wapi?
Tunashukia Naivas.
Naivas Supermarket.
Yeah, unashukia Naivas Supermarket hapo tu around hapo katikati ya Naivas na Shooters straight utapata hapo Top Skill Salon.
Fika hapo Naivas, piga simu kwa nambari ambayo tutakuwekea pale kwenye screen. Please, watu wangu, team African Flag News TV, team Willy, msiniangushe bwana. Mbona mtaki nipate mshahara hii mwezi? Amupigi simu bwana, hata mkuji. Please, kujeni msupport kijana yetu na mambo itakuwa vizuri tu sana. Ukikuja ukipiga simu ama ukifanikiwa kufika hapa, sema tu umetumwa na Presenter Willy na mambo itakuwa sawa. Ukiwa uko nje ya Nairobi ama uko nje ya nchi na unataka kufanyiwa delivery, piga hiyo simu, utakuwa umeelekewa na mwenyewe na mzigo itaweza kufikia kwa wakati unaofaa. Sawa, ndugu yangu, karibu sana.
Yes. Asante sana baba. Paje?
Tuko sawa, lakini juu ya muda tuelezee ni nini tuko nayo kwenye duka leo.
Tujaonana. Yeah, so pole tujaonana kama siku tatu mbili nne ama sina hiyo.
Nimekuwa makazini kidogo
Okay, na hata mimi nimekuwa busy.
kwa tukishughulikia impeachment ya Gachagua.
Okay.
Gachagua must go.
Sema mimi sijasema hivyo. Hiyo si maneno ya Top Skill.
Ehe.
Ni maneno ya director.
Ya presenter.
Ya presenter mwenyewe, mimi sijasema.
Sawa, wandu wa nyumba msikose kuja kununua, si yeye ni mimi.
Haya. Hiyo si ya Top Skill. So, yeah, nimekuwa busy kazi pale na pale, nashukuru Mungu. Lakini sasa leo nimepatikana. Yes. Wacha kwanza niambie wa one two wote products ziko kwa wingi, tuko na slimming tea, tuko na mafuta za nywele, tuko na mafuta za kuichi nywele, mtu anajikuna, mtu anataka shampoo zenye iko na conditioner yake ndani, mtu akitaka shampoo za dandruff, akitaka wig, akitaka human hair, akitaka dreadlocks artificial, akitaka natural dreadlocks, akitaka sister locks artificial, zote tuko nazo kwa color zote, sizes zote, everything iko. Services zetu unakuja tunafanya sister locks, tunafanya braid, tunafanya knotless, tunafanya pedicure, manicure, tunatoboa masikio, tunafanya micro shading, tunafanya eyelashes, tunafanya makeup, everything yote about beauty ama service yote inapatikana kwa salon tuko naye hapa kwa watu tofauti. Yeah.
Kwa hizo vitu zote umetaja, hebu tuambie ni service gani mwanaume anaweza kujia hapa?
Mwanaume anakujia hapa pedicure, kuna wanaume tunafanya pedicure, sasa tuko na pedicure inaitwa super pedicure. Wanaume tunawafanyia ni nzuri sana, kwa miezi 3 unafanya once na miguu yake inakuwa poa. Ukimaliza hiyo mguu itashapiwa vizuri, nails upakwe clear vizuri, ukae neat na ukae msafi zaidi. So hata ukivaa kiatu miguu zake ziwezi nuka baba, utakuwa msafi. So visit shop zetu Top Skill Saloon utatupata na services zote zinataka. Tunanyoa eyebrows za uzi, tunafanya waxing, tunafanya spa pedicure, tunafanya service zote, every service yote unataka tuko nayo. Yeah.
So hebu tuambie kwa kazi maybe umeifanya kwa muda.
Na pia hata nilikuwa nimesahau, nimeletea watu walevi, wanaume wenye wanakunywa pombe, wasichana, mtu amelewa kabisa, niko na dawa unakunywa for 1 day, 2 days ama 3 days, na depend na kiwango gani uko ulevi sasa, umelewa kiwango gani. Kuna watu wamelewa wanaanguka kwa mito, napata tu mtu amelewa hata hawezi kuishi, yaani yeye bila pombe hawezi kusurvive.
Naona next time utatuletea dawa ya mpango wa kando.
So yeah, by the way, mkuje mnunue dawa ya pombe niko nayo.
Hata vile unaenda wewe unataka watu ambao wakule wapi?
Piga simu zangu zenye ziko hapo, ukuje nikupee dawa. Unakunywa for 2 days, 1 day, kama wewe hujalewa sana, unataka tu kukata hiyo kiu hiyo ujinga ya kunywa pombe yote. So wewe kuja visit shop,
Okay, by the way, kwa wale watu ambao kwa wale watu by the way wana feel pombe imewaharibu na wanatamani kuiacha ama kuipunguza, ni vizuri mcommunicate na Top Skill.
imewaharibu wakuje, niko na dawa. Yeah, so wewe nitafute, piga simu zangu, utaongea na management yangu ama upige line yangu mimi mwenyewe. Wataweka hapo ukuje upate dawa. Dawa iko. Unakunywa for 2 days, kienda sana siku 3 kama wewe ni mlevi kabisa, ule yani hata hujielewi kabisa. Kuja baba, utatoa hiyo mambo yote.
Asante sana. So hebu tuambie ni apart from hiyo ni changamoto gani unapatana nazo katika hii kazi?
Changamoto. Changamoto ni maisha. Maisha mtu kung'ang'ana na maisha, unang'ang'ana, kila mtu anang'ang'ana maisha yake inuke ende juu, but pia competitors wetu mingi hawataki tuendelee, lakini so tuna maintain na tunaishi nao juu lazima tuishi na binadamu. Binadamu wako hivyo hivyo, ni kuumbwa, so hizo ni changamoto, but at the end of the day lazima uweke mchele kwa meza.
Umesema competitors wako, wewe unafanya nini ndio ukuwe tofauti na wale competitors wako?
Nafanya vitu mingi. Yes, ndio maana naitwa Top Skill. Top Skill yenyewe inajieleza. So nafanya vitu mingi. Kitu ya kwanza, unique products.
Yes.
Product zangu ni unique. Yeah, and then service pia zangu ni unique. And then pia nawekeza sana kwa product za clients. Yes, mimi product client yenye anataka ndiye namupa kwa hiyo wakati. Yes, yenye hajafikiria kufikia mimi na kwanza jifikia na nimemletea. So service zangu ziko 100% perfect na zote ziko sawa. Apart from that, mimi hapa kwangu ni open bar. Pombe ni free of charge. Hiyo narudia, hujasikia?
Bado.
Hapa Top Skill pombe ni free of charge, drinks ni free of charge. Msichana fanya spa pedicure, beba guarana mbili enda nazo. Msichana fanya pedicure, beba Tusker mbili enda nazo. Unataka kunywa home, we kunywa. Unataka kukunywa hapa, drink ziko hapa. Si ndio hizo hapo juu zimejaa.
Okay.
Yes. So drink hapa ni free of charge. Na silipishi mtu.
Na kwa wale ambao hawakunywi, kwa wale ambao hawakunywi pombe, kwa wale ambao hawakunywi pombe.
Na hakuna limit. Ati nitakupa glasi moja, hapana. Watu wa kunywa pombe tuna soda ndizo hapo zimejaa baba. Huoni malita ndizo hapo za soda. Client anajifungulia anakunywa vile anataka. Yes.
All right.
Akitaka Sprite, akitaka Stone, akitaka Fanta, akitaka yote Coca-Cola zote. Anakunywa free of charge. Na anaenjoy service. Yeah.
Okay. Maisha ni hivyo hivyo.
Maisha ni hivyo.
So na ni kipi ambacho wewe haupendezwi na hii kazi?
Kitu sipendezwi ni beauticians, ni hairdressers, ni wataki kukua na maisha ya kesho, wanataka ya leo. Na hiyo ni dangerous kwa binadamu yote. Binadamu lazima ukuwe na kesho ama ufikirie kesho, ufikirie tomorrow than today.
Bila kujali utakuwa ama utakuwa, unatengeneza.
Lazima utengeneze kesho yako, hata kama utakuwa, hata kama utakuwa. Lazima binadamu yote ufikirie kesho. Juu kesho ni dangerous than today. Yes. Juu leo usiku umeona siku ya leo, lakini kesho hujaona. Yes. So kuogopa sana kesho kuliko leo. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni msemo mzuri watu wangu. Ogopa sana kesho kuliko leo.
Kuliko leo. Juu leo umeona siku ya leo imeisha na macho, so umejitazama, lakini kesho hujatazama. So kesho ni dangerous zaidi kuliko leo.
Kuliko leo.
Yes. Yaani na pia hiyo sana.
Amazing, amazing sana. Okay, Mr. Topskill, kuna watu wanachukulia hii kazi kwa muonekano tofauti na kwamba ukiwa mtu wa jinsia ya kiume unafanya kazi ya salon, si rahisi uwe na familia, mchumba, unachukuliwa like wewe ni ngumu sana, maana unajishughulisha sana na wanadada zaidi ama kwa wingi kuliko wanaume.
Yes. Mm. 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 Mm.
Changamoto kama hiyo wewe unachukulia ama una misingi gani kuhusu ama unadeal naye aje kama mwanaume? Na je, kabla hujajibu, Top Skill ameoa?
Mm. Mm.
Top Skill ana date?
Mm.
Maybe kuna watu pale wanakumezea mate na haujawapatia nafasi, hujawapa credit.
Mm.
Funguka roho leo uambie leo mimi niko hivi na hivi ama niko hivi, niko hivi, niko hivi.
Okay. Top Skill, kitu ya kwanza atafuti.